Watu wenye hatima kubwa lakini bado wamejificha. Just imagine mtu kama Gidion mwenye hatima kubwa kiasi kile ya ukombozi wa taifa, lakini bado amejificha. Inawezekana una hatima kubwa ya ukombozi wa kanisa, lakini bado umejificha, hautaki kuonekana, unaogopa. Inawezekana una hatima kubwa ya ukombozi wa nyumba yenu, lakini hautaki kwenda front, kusema mbele, kupigana kwa ajili ya familia. You are like Gidion ambaye alikuwa ni shujaa, lakini Gidion yuko kwenye maficho, amejificha. Sisi tunatoka kwenye maficho, tunasema the front line kwa ajili ya pambana kwa ajili ya jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tunataka pia tuondoke au tuinuke kwa ajili ya kukabiliana na kusudi la Mungu alilotuitia kwenye maisha. Gidion alizaliwa kwa ajili ya ukombozi. Kuna watu wengine Mungu amewapa karama, amewapa kusudi kubwa, kazi kubwa kufanya duniani, lakini yeye hamjaanza because you are asleep. Ile assignment ya Mungu amekupa, it may be uimbaji, it may be kuhubiri, it may be maombi. Hauwezi ukaiona hiyo assignment kama bado umelala. Gidion hakwenda kwenye kazi aliyoitiwa ambayo ilikuwa ni kuwakomboa Israeli kwa mikono ya Midian mpaka alipotokea na malaika. So Mungu ameweka vitu ndani, na kama bado hajakubali kuinuka, lazima tumwambie Bwana, tunainuka kwa jina la Yesu. We are going kwenye ile kusudi ambalo Mungu umetuitia, kwenye ile kusudi ambalo Mungu umeniumbia kwalo, ile kusudi la kimungu. Kama mimi ni supporter wa kazi ya Mungu kwa habari ya fedha, nainuka. Kama mimi ni supporter kazi ya Mungu kwa habari ya maombi, nainuka. The very area ambayo Mungu amekuita kusudi uwe ni supporter wa kazi yake, hakikisha unainuka. Kuinuka kwa ajili ya kuikabili kusudi la kimungu. Tuna muda mfupi sana kwa duniani. Very short time. Very short time. Kwa lazima wakati ni sasa wa kuinuka na kusema vizuri. Wake up. Ondoka. Arise. Arise. You have a divine assignment. Assignment yako ni ipi? Gidion alikuwa ni mkombozi, alikuwa deliverer wa Israel, lakini alikuwa amelala mpaka pale alipokubali kuinuka. So arise. Sijui kama iko live hii nani. I can see it's not live. Kuna shida. Okay, fine. So anasema arise, inuka uangaze. Inuka, inuka. Kulikabili kusudi la kimungu. Unapoinuka kumbuka ndipo unapoangaza. Kama hujakubali kuinua vitu ndani huko, wewe umekubali vitu vyote vimekuwa viko. Umelala. Stand up, pray. Inuka, omba. Hakikisha kuna kitu kinacholala ndani. Omba. Hata kama huhisi msukumo, omba hivyo hivyo. Piga magoti, omba. Lala, omba. Tembea, omba. Do what you can do. Anasema Martin Luther anasema if you cannot fly, kama huwezi ukapaa, run, kimbia. If you cannot run, kama huwezi kimbia, walk, tembea. If you cannot walk, then crawl, ruka ruka. Yaani anasema by any means make sure you keep moving. Kwa njia yote ile hakikisha unaendelea mbele. So we need to arise. Tunahitaji kuinuka. Tunahitaji kuinuka. Tunahitaji kuinuka. Tunahitaji kuinuka. Arise. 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 Inuka kabisa. Shinda roho ya hofu. Inuka kabisa. Toka kwenye maficho. Inuka kabisa. Kabili kusudi la kimungu na kazi ya kimungu. Inuka kabisa ili uangaze. Ndipo mataifa yatakuja kwako. Ukiendelea kujificha unajiona ni mdogo, unajiona wewe ni kama basi tu mimi ni maskini. Hakuna mtu aliumbiwa kuwa maskini. Hakuna mtu ambaye hana upako. Kila mtu ana upako, sema haujawa serious ku activate huo upako kufanya kazi. Haujawa serious, kila mtu ana upako. Hakuna mtu ambaye kwamba wewe ndio umeumbiwa kuwa upako, wewe ndio mzee wa upako, afu wengine ni wazee wa ukavu. Hamna. Haujaamua kuchukua hatua. Kwanza walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Lakini walipoamua kumtafuta Mungu, wakamaanisha, Mungu akawatokea. Nilikuwa nafuatilia story ya mtumishi mmoja wa Ghana, Bishop Duncan Nicholas Williams. Alikuwa hajui kusoma na kuandika. Anasema siku moja akiwa anafuatilia mahubiri, akamwona mhubiri wa Nigeria. Mungu akamwambia nenda Kwake. Akaenda kwake. Akamwambia nenda kufika, mwambie Mungu ameniambia nije nikwambie uniambie cha kufanya. Kwa hiyo Idahosa alikuwa Ghana nchini kwao. Akaenda ofisini mwake, anasema wakati akiwa anaingia kwenye ofisi ya Idahosa, akakutana naye kwenye ngazi. Akamwambia nakuja ofisini kwako, Mungu ameniambia nije. Akamwambia unataka nini? Akamwambia Mungu ameniambia nije, utaniambia cha kufanya. Hey. Akamwambia Mungu hajaniambia chochote cha kuambia wewe. Akamwambia majina yangu naitwa Nicholas Duncan Williams. Muulize Mungu atakwambia uniambie cha kufanya. Akaondoka, akaacha majina. Baada ya muda akaitwa kwenda kupelekwa chuo cha Biblia akasoma. Ameenda chuo cha Biblia kusoma haelewi, kuandika haelewi. Na wewe unajua kusoma na kuandika. Haelewi. Hadi hapa anashuhudia mwenyewe. Anasema ameenda kule chuoni mambo yamemshinda kabisa. Kiingereza chake ni Kiingereza cha kilugha, hajui Kiingereza kizuri. Anasema baada ya muda ambaye anataka ache chuo, Mungu akamwambia mwangalie huyu Idahosa, huyu mtumishi wangu, huyu ndiye shule yako. Huyu ndiye shule yako, ujifunze kwa huyu basi umalize. Mimi siwezi kama alimaliza Duncan. Akajifunza kwa mtumishi wa Mungu, akarudi nchini kwao Ghana. Hivi naosema ni mhubiri wa kimataifa. Na ile alikubali kuamka. So mara nyingine tunaangalia limitations. Tunaangalia vitu ambavyo hatuviwezi. Tunaangalia vitu ambavyo vinatushinda. Na tuna focus na vile ambavyo ni vigumu kwetu. Usifocus na vitu ambavyo havikushindi. Focus na vile ambavyo unaviweza. Halafu jiamshe, chochea nguvu. Arise and shine. Arise and shine. Ni wakati umefika. Haya maombi ya mwezi wa 6, mimi siwezi kutangazia maombi tu kama sijasikia msukumo wa kimungu ndani. Tunamaliza nusu ya mwaka. Kuna maelekezo Mungu amekuwa anatoa very specific. Tunapohitimisha hii nusu ya mwaka kwenda nusu ya pili. Kwenye ulimwengu wa roho tayari it's like we are jumping, ni kama tunaruka kwenda hatua nyingine ambayo inahitaji maandalizi na koki nguvu. Kwa nguvu hizo tutembee kwa miezi 6 mingine. Alimwambia Elia, enenda kwa nguvu hizo hizo za chakula hicho, kula ushibe, maana safari yako ni ndefu. Kwa tunapotangaza maombi katikati ya mwaka hapa, tunakuandaa kwa ajili ya koki nguvu na kuongeza nguvu, utembee angalau siku 40 nyingine mpaka mwaka uishe. Lakini kabla mwaka huu hujaisha, utaona vitu vikubwa vinafanyika hapa. Utaona maongezeko makubwa, utaona mafuriko makubwa. Na Mungu aliniambia tunatengeneza hayo mafuriko na maongezeko kwenye eneo la haya maombi ambayo tunatengeneza haya. Kwa kuna maongezeko Mungu ameyakusudia, lakini haya tunayatengeneza sasa hivi hapa. Tunatengeneza mimba ya kuzaa. Kwa bila hii mimba hatazaa. Bwana asifiwe. So arise, amka uangaze. Amsha kile kilicholala ndani. Kama ilikuwa ni maombi yamelala, niambie maombi amka ndani yako. Kama ilikuwa ndoa ya ibada imelala, niambie amka ndani yako. Kama ulikuwa ni mtumishi, namwambia amka ndani yako. Nina ajenda na Mungu, na ajenda ya kushinda. Nataka Mungu anitumie kama Gidion, shujaa aliyekuwa amejificha. Yaani mimi nimekuwa ni shujaa lakini sijajua ushujaa wangu. Na mimi nimejificha. The time has come. Lazima kila kilichofichwa kirudishwe. Lazima kama ni uwezo umefichwa, uambie Bwana, the time has come, mimi ni shujaa, sihitaji kaa maficho. Na hii term ya pili ya mwezi ya mwaka huu tutakuwa na mikutano mingi ya Injili. So tutatoka nje kuambia watu habari za Yesu. So we have a lot of things to pray for. Lakini arise and shine. Arise and conquer. Inuka uangaze, inuka utawale na kumiliki. Maandiko yanasema Warumi 8:37, sisi ni zaidi ya washindi, tunashinda zaidi ya kushinda.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu maombi. Eh. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa